Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Imeeleza kwamba kina mama wana haki ya kupata fursa mbalimbali ikiwepo mikopo inayotolewa na halmashauri ili kuweza kujiinua kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa na mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Singida Bi Yagi Kiaratu wakati akizungumza na kikundi cha Ujamaa Ten Group kilichoundwa na akina mama wakati wa zoezi la kugawana fedha baada ya kuweka kwa mwaka mzima. Akina mama hao kupitia kwa mwakilishi wao mmoja alisoma risala ambapo mbali na yote alitaja baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza katika kikundi hicho, huku akiongeza swala la kuiomba halmashauri ya manispaa ya Singida kuwawezesha akina mama hao ili kupata mikopo.
Yagi Maulid Kiaratu kuwa mwanamke wa kwanza meya wa manispaa ya Singida na kupambania maslahi ya wanawake.
Makundi. Malengo yetu ya kikundi tulikianzisha kwa ajili ya kusaidiana kwa shida na raha, kuwezeshana kiuchumi, kuelekezana mambo mbalimbali yenye mustakabali mpana juu ya maisha na maslahi ya wanawake. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio yaliyopatikana katika kikundi cha Ujamaa Ten Group. Tumeweza kukopeshana zaidi ya mara tatu, wanachama kurejesha mikopo kwa wakati, tumeinuana kiuchumi na kuwalipia ada watoto wetu, kuboresha familia zetu. Chetu kinaomba kupewa fursa ya kuwa mawakala wa halmashauri kwa kupewa pesa za 10% ili kuwapatia wanakikundi kwa lengo la kutatua tatizo la uhaba wa pesa kwa mwanakikundi mwenye lengo la kuendeleza biashara na kuboresha biashara zetu. Shukrani.
Mimi naambia hamtakiwi kuwa mawakala, ni haki yenu nyinyi kama wanawake mnaoishi katika halmashauri ya manispaa ya Singida kupata fursa zote ambazo zinaandaliwa na serikali kwa ajili yenu. Kwa hiyo futeni neno wakala, sema tunataka haki yetu ya kupata mikopo kutoka halmashauri. Na niwaambie ziko taratibu za kupata mkopo. Kikundi chenu ni kipya, naamini hamjapata taratibu zote. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakuahidi kama mstahiki meya wa manispaa hii nitawasajilia kikundi hichi, nitawatengenezea katiba kwa gharama zangu, nitawasajilia kikundi kwa gharama zangu, alafu nitawaambia sasa andikeni barua ya kuomba mkopo, lakini ninaamini kila mtu ana shughuli, hamtasumbuka kuonyesha shughuli zenu. Mimi natamani muache mbegu kama leo mlivyogawana, mngeacha mbegu. Sio kama mnanielewa? Badala ya kukwangua sufuria lote, muache akiba ambayo itakuwa kianzio. Lakini ifikie mahali sasa msigawane kile mlichokiweka, gawaneni faida ili mtaji ukue. Mkiwa na mtaji mkubwa mtakopeshana fedha nyingi. Mama Shabani, badala ya kuagiza vitu Dar es Salaam, utakwenda China mwenyewe kuleta vitu na tutakuja kununua hapa.
Makofi na vigelegele.
Mwingine atakwenda Uturuki atatuletea nguo tutavaa hapa. Kwa hiyo niwaombe muweke kikubwa, mgawane kidogo ili kukuza mitaji yenu. Mkiimarisha uchumi wa mtu moja moja, sasa mtafikia azma mwenyekiti ya kuwa na kiwanda cha pamoja, lakini uchumi wa mtu moja moja utakuwa umeimarika. Niwaombe msiogope kujitokeza kwenye uongozi. Wanawake tukiwa wengi kwenye vyombo vya maamuzi, tunaweza kutetea hali ya wanawake wetu kuliko kusemewa na mtu ambaye hajui mwanamke anakutana na nini. Kweli si kweli?
Kweli.
Leo mimi siwezi kukutana na kikundi cha wanawake kinaomba mkopo na kina sifa nikaacha. Wala hawezi kuja mwanamke mwenzangu akaniambia nimekutana na changamoto hii na hii na hii nikaacha, kwa sababu naifili naijua. Lakini ukienda kwa mwenyekiti huyu atatimiza tu kwa sababu ni kiongozi, hata hisi yale maumivu yako kwamba nimetorokwa na mume wangu, nimetelekezewa watoto, atafanya kwa sababu ni kiongozi, lakini yale maumivu yako hatayajua vizuri. Mwakani Chama cha Mapinduzi kina uchaguzi, jitokezeni.